Huu ni wakati mwingine tunakutana, mimi ni Lama Junior, behind the camera yuko David Chicharito. Tunaendelea na makala yetu ya kuiangaza Lindi, uweze kuijua Lindi ina mazuri gani, ili wewe mkazi wa mikoa mingine uweze kuja katika mkoa huu wa Lindi, yani ambavyo vinaweza vikamfanya akaijua hii sasa ndio Lindi.
Lindi kama vitu vya utalii, tuna fukwe mzuri hapa Lindi, tuna sehemu magofu ya yani majumba ya Wajerumani ya zamani ya historia, fukwe zetu mzuri za tunazo hapa, tuna huko Kitunda huko kuna sehemu nyingi tu za historia za hapa mjini.
Kwa haraka haraka tu nikuulize, kuna majengo ambayo walikuwa wanatumia wazungu kufanyia shughuli zao. Nimesikia mpaka mengine ya kunyongea watu yalikuwepo. Je, yapo maeneo gani?
Hilo jengo la kunyongea watu lipo jengo la mawe mawe pale stadium, uwanja wa mpira pale, ile jengo moja la mawe mawe refu lile ndio lilikuwa Wajerumani ilikuwa wananyongea watu katika historia walio sababu zetu kwamba lile jengo lile lilikuwa linawanyongea la kunyongea watu. Sasa sielewi kwamba kama wale walikuwa watumwa au nani ndio, lakini lile jengo historia yake ilikuwa linanyongea watu. Alafu huku kulikuwa na jengo la Wajerumani lenyewe kwamba alipokuwa anakaa mwenyewe yani hao
Masultani.
Masultani. Hapo ndo ukitoka hapo unakwenda mahakamani, kulikuwa na jengo kubwa la wenyewe, ofisi kubwa ya Wajerumani ilikuwepo hapo, bado mpaka leo ipo.
Lindi ina makabila gani ambayo yanapatikana Lindi?
Lindi kuna makabila ninavyojua mimi kama ni mawili. Kwanza huu ni mkoa wa Wamwera.
Wamwera ndio wenyeji wa huu mkoa.
Wenyeji Wamwera. Alafu la pili ni wa Makonde, lakini wa Makonde hawa kuna wa Makonde wale ni wa Malaba.
Kwa hiyo hapa wapo wa Makonde lakini wa Makonde wa Maraba.
Lakini kwa sababu wanaingiliana, wakiongea wa Makonde na wa Maraba wanaelewana, lakini asili yake ni Wamwera.
Asili ni Wamwera.
Na wilaya zake kama Kilwa wanakaa wa Matumbi, lakini asili kubwa mji huu mkoa wa Lindi mzima ni Wamwera.
Lindi ina wilaya ngapi kwa haraka haraka?
Lindi ina wilaya Ruangwa, Kilwa, Liwale, Lindi vijijini na Nachingwea.
Na Nachingwea. Kwa hiyo wilaya zote hizo watu wa makabila mawili makubwa ndo ambayo yanapatikana.
Kabila kubwa linalopatikana nayo ni Wamwera, kwa sababu kama Liwale kuna wanaishi wale wa Magingo. Wa Magingo. Sasa wa Magingo ni kidogo tu, ni wilaya yao ile. Kama Kilwa wanaishi wa Matumbi, lakini wamechanganyika na Wamwera, lakini ni wale wale.
Vyakula vya asili vya Lindi ni vipi? Yaani hivi ukiviona hivyo vyakula unajua hapa nipo Lindi.
Vyakula bwana zimechanganyika, kwa sababu kama huku kwetu pwani, sisi pwani huku sana sana tunapenda chakula kama wali, ndio chakula chetu kikubwa zaidi, miogo, viazi, ndio watu wa pwani sana wanaopenda. Sasa kama ukienda kama bara Nachingwea ni kule ugali wa mahindi na Liwale ni kawaida hivyo, lakini kama pwani Kilwa, Lindi, chakula kikubwa sana sana ni wali.
Ni wali. Ni hapa Lindi kuna uvuvi ambao unafanyika, si ndio?
Ndio.
Uvuvi ambao unafanyika hapa sana sana ni samaki gani ambao wanapatikana?
Samaki wanapatikana aina tofauti, wanapatikana changu, tasi, wanapatikana kolekole, wanapatikana jodali, wanapatikana wale vibuadamu, wanapatikana yani.
Turudi nyuma kidogo, umeniambia kuna majengo ya kihistoria. Je, unadhani viongozi wetu wa siasa ambao wanatuongoza katika mkoa huu wa Lindi wanayatendea haki kuyaendeleza?
Hawatutendei haki kwa sababu Lindi ni mji wa zamani wa historia, lakini mji wa Lindi umeonekana kwamba kama umetupwa, hauna wenyewe sasa hivi. Yaani kama mtu aliyokuja miaka ya 80 mji huu ulikuwa mji mzuri sisi wenyewe tulivyoona, lakini sasa hivi siku unavyokwenda ndipo unachukua majumba kwanza, majumba ya zamani, ustawi toka kwa watu weupe, ustawi umepungua mji huu.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba vile ambavyo wameacha mababu zetu wa Lindi havitunzwi tena.
Havitunzwi sana tena kutokana na uchumi. Najua watu wanakuja kuhamia, watu wanahama wenyewe, hata wenyeji wengine wanahama, wanakimbia uchumi. Ila sasa hivi baada ya barabara kufunguka kidogo, tunaona watu wanaanza kuja kuja kidogo, tunashukuru kwamba na tukaambiwa masuala ya gesi, sasa naona watu wanakuja, tunaona tunashukuru kwamba vitu vinaanza kuja kuja kidogo, tunaelekea kwa sababu mimi wa zamani niliona kwanza Lindi ilipokuwa na ustawi kidogo, na sasa hivi kidogo nilivyo katikati ikawa Lindi imekufa baada ya barabara hakuna, ikawa hamna, lakini sasa hivi inaanza kufufuka kwa sababu barabara mnaona kama hivi. Leo Dar es Salaam tunakwenda kwa urahisi, tunarudi tunaingiliana. Leo ukitaka kwenda hapa tunaingiliana, tuna kweli maendeleo naona yanaanza kuja. Ukiangalia ukienda Mitwero kuna mji mwingine, ukija hapa Lindi mjini kuna mji mwingine, ukienda Mnazi Mmoja kuna mji mwingine. Sasa kwa hiyo tunaona maendeleo vizuri sana sasa hivi, yani kama itaendelea baada ya miaka 4 5 Lindi itakuwa juu zaidi.
Mazao gani makubwa ambayo Lindi yanapatikana? Mazao makubwa.
Kwanza mkoa wa Lindi ni ufuta na korosho. Haya ndio mazao makubwa na hii biashara.
Nazi vipi?
Na nazi zinapatikana sana katika Ng'apa. Nazi zinapatikana Ng'apa, Milola, lakini ndio nazi sana sana maarufu ni Ng'apa, na kweli sio alima nazi.
Kwa zao la ufuta, je, unadhani bei yake kwa sasa hivi inaridhisha?
Ufuta inaridhisha kwa sababu ufuta tofauti na korosho. Ufuta unajua hata ushukaji wa ufuta haushuki kama korosho, kwa sababu korosho mwaka mwingine unaweza kukuta imepanda bei juu. Mwaka mwingine ukakuta inafanana, mwaka mwingine kapita ufuta. Sasa hivi ufuta yani juu ya kushuka au shuki chini ya shilingi 2000 kuja chini. Tunajua mazao ni mazuri tu, tunapata hilo ni nzuri, wala halina matatizo.
Hii bichi ambayo tumekaa hapa, unadhani serikali inapata chochote kutoka kwenye huu ufukwe?
Serikali haipati chochote kwa sababu wawekezaji ni hamna chochote.
Je, unadhani kosa ni la nani?
Kosa la kwao wenyewe, wangetafuta wawekezaji wakajenga mahoteli humu, wakapata kutokana wakaitumia na hii bichi, watu wakaja wageni. Lakini sasa hivi unaona majumba tu ya wenyeji. Sasa majumba wenyeji sisi tunakaa tu kama wenyeji, lakini si kwamba wenyewe wangekuwa wamewekeza nini na nini. Kwa mfano yale mbele kule ni majumba yao serikali toka wameacha Waingereza, manake hawajakarabati bado wanakaa watu ni vile vile, manake wangeyabomoa wakayajenga majumba mazuri yakawavutia, hata kama mahoteli wangejenga wenyewe wakatafuta wawekezaji, ingekuwa Lindi ni mzuri tu.
Kuna wakati nilisikia habari za kuwa ukija Lindi utakutana na samaki maarufu sana. Ni samaki gani?
Samaki maarufu
ambaye anapendwa sana hapa kuliwa?
Hapa sana sana wakija kama wageni wanamtaka sana ni changu.
Kwa nini changu?
Changu wanampenda kwa sababu yule samaki yule anafanana na samaki wa maji baridi kama wa, najua watu wengi sana watu wa bara wanapenda kwa sababu samaki wa magamba, lakini changu ni maarufu kwa sababu popote pale mgeni akija na kuuliza changu, changu yupo. Lakini wapo ni samaki wazuri wengi zaidi ya changu, lakini si wenyeji kama wenyeji. Sisi changu tunamwona samaki wa kawaida, lakini sisi tunampenda samaki tasi nani. Lakini wageni wakija wakifika tu kitu cha kwanza nauliza changu, kwa sababu ndo wengi wakiuliza na nataka changu tu.
Lindi inafahamika sana ni mkoa ambao umetawaliwa sana na dini ya Kiislamu. Hili ni sawa?
Sawa. Hili ni kweli, mkoa wa Lindi asilimia kidogo tu sana, lakini asilimia zamani kabla bado wageni kuingiliana sana, ilikuwa sisi kweli wengi ilikuwa Waislamu ni wengi sana, lakini sasa hivi tunaona tunaingiliana, imefunguka, lakini na wenzetu dini nyingine wanaanza kuingiliana, makanisa unayaona hayo nini na nini. Hapo zamani hapa palikuwa hata kama hata mabaa yalikuwa yanahesabika tu, baa unaweza kukuta hapa moja tu, lakini sehemu nyingi ilikuwa mabaa hamna kwa sababu ilikuwa ni mji wa hivyo. Lakini sasa hivi wageni wameingizana na kweli ni watu wapo wengi tu.
Je, kwa wageni kuingizana, makabila kuingiliana, dini kuingiliana, umeiona faida yake?
Faida mimi nimeiona, kwanza ni uchangamshaji wa mji umechangamka. Anapofika mgeni mji umechangamka. Hata leo ukiangalia kwamba tofauti Viwanja, majumba yanajaa, watu wanapanga. Sasa ndio kidogo faida yake ndio tunaiona ni hiyo, wananunua kama mtu mwingine anakuja kununua sehemu anajenga. Sasa inaonekana kwamba hapa mjini sasa hivi kidogo hali ya maisha kidogo inapungua kutokana na inazidi kwa mzuri kutokana na wageni wanaingia. Anapoingia mgeni anakuja na vitu vyake kama anataka kuwekeza na nini. Tunashukuru. Nyumba ilikuwa inauzwa milioni 4 au milioni 3, sasa hivi nyumba imeshafika milioni 35, ni 40, ni kawaida.
Kwa hiyo kiuchumi sasa hivi uchumi wa Lindi unatengemaa, unakuwa.
Unakuwa, tunashukuru sana uchumi wa Lindi unakuwa, ingawa haukui sana kwa sababu hatuna vyuo hapa. Tungekuwa laiti kuna vyuo watu wanaingia kidogo ingekuwa afadhali, lakini sasa ajira sisi hatuna.
Kwa hiyo Lindi nzima hakuna chuo kikuu.
Hamna chuo kikuu wala nini. Hapa labda kuna cha waganga kile kidogo na VETA ile, lakini sasa bado ni hamna kwa kweli kusema kwamba wanaingiliana watu wengi, tunataka kufanya kazi kidogo, ndio maana uchumi wetu umekuwa mdogo kabisa, hakuna viwanda.
Wito wako nini kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi wito wangu nataka watusaidie, watuone huruma, watutengeneze, watuletee vyuo angalau viwili au vitatu, wakija wafanyakazi watakuja kusoma wageni hapa, kidogo tulichokipata tutashukuru kwamba hela itaongezeka, kwa sababu leo kwa mfano kama mimi mtoto wangu yuko Iringa anasoma Muse. Mimi nachukua hela zangu natafuta hapa nampelekea kule na yeye kule anatumia, manake vile vile ndo yeye anatumia kwa sababu anaongezea pato kwao. Sasa kila mtu sasa pakiwa na chuo watakuja wageni kusoma, wakiwatumia watoto wao hela watatumia. Sio tusitegemee kwamba wafanyakazi, na wafanyakazi sasa hivi ni kidogo zaidi ya polisi na wali.
Nashukuru sana bwana, unaambia bwana Bwana Hamis Kampunda, tunashukuru sana kwa muda wako.
Hamis Kampunda. Naam, sawa, mimi nashukuru sana.
Asante sana. Mzee wangu, habari yako?
Mzuri tu, salama.
Salama tu, kwema.
Kwema kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Muhammad Rashidi Mnubi.
Muhammad Rashidi Mnubi.
Au rais wa Mikumbi.
Rais Rais wa Mikumbi.
Wa Mikumbi.
Shukrani sana. Nina maswali machache nataka kujua. Kwanza kabisa, mtu ambaye yeye haijui kabisa Lindi, wanataka kumuelezea kwa maneno machache tu ili ajue Lindi, utamwambia nini?
Lindi bwana mzuri, Lindi kama Maka. Lindi vitu vyote tuko shwari. Na tulichojaliwa sisi kwamba nyewe tuko wazaliwa wageni wachache. Kwa hiyo matukio ya ajabu hakuna. Sijui unanielewa? Matukio ya ajabu Lindi hakuna, tupo wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana hata jeshi la polisi halipati kazi sana. Wakiharibu mtu kidogo, kwenda kumuuliza mtu akaharibu fulani. Ndio neema iliyojaa Lindi.
Kwa hiyo ni mji wa amani.
Mji wa amani sana kwa nchi, wala hakuna mji mzuri kama wa Lindi.
Kwa hiyo ndo sifa yenu kubwa.
Kubwa.
Tumeambiwa Lindi kuna majengo ya zamani magofu. Tukipata muda tutakwenda. Lakini hem tuelezee kwa kifupi majengo haya yana kiuchumi yanaisaidia Lindi?
Hayo majengo bwana kiuchumi hayasaidii Lindi. Kwa sababu yani kihistory majengo yale mazuri, kwa sababu kuna watu jengo moja ile wakinyongwa watu, kama ile lingetangazwa vizuri hata watalii wangeja kuangalia. Na hususan kama utapata muda tutafuatana mimi na wewe tukaliangalia hilo jengo, mwenyewe utalizika, utapanda mpaka juu.
Kwa hiyo serikali wameacha tu, yamekuwa kama magofu.
Sio kama ni magofu. Ni magofu kabisa. Tuna majengo hapa matatu. Yote hayo kama tuonekana kwenye TV, akija watalii kuangalia, ni kivutio kikubwa sana kwa sababu anavyonyongwa mtu sio masiala. Sijui umenielewa?
Nakuelewa. Sasa wewe kwa serikali yetu unawashauri nini kwa ajili ya uchumi wa ukuaji wa Lindi?
Uchumi wa Lindi, ushauri wangu mimi, watuwezeshe tu. Kwa sababu yale majengo yetu yale wakiyatangaza vizuri sawa sawa na ndugu wetu yule nani yule. Tuone mwite nani yule? Chula Mjusi ambaye kwa Mjerumani yule. Ametokea Lindi yule. Unaona Wajerumani wanapiga hela. Si wenyewe watu wa Lindi hatufaidi kitu chochote. Sio Lindi mpaka Tanzania yenyewe hatufaidi kitu chochote.
Niliongea na mzee wa mwanzo akaniambia machache, lakini naomba nawe nikuulize tena ili swali. Lindi hasa mnajivunia kwa vyakula gani ambavyo hicho yani ndio haswa watu wa Lindi kwamba hiki ndo kipya, yani kwamba nenda zunguka lakini Lindi hicho ndo identity yao kubwa kabisa?
Chakula chote cha kawaida tu, kwa sababu watu wa Lindi, watu wa pwani, watu wote, sio Lindi, sio Tanga, si Dar es Salaam. Kwanza mpunga.
Ubweche, wali.
Mpunga bwana, mpunga bwana na samaki, kwa sababu wanapatikana hapa hapa. Ndio chakula kikubwa cha Lindi.
Ni samaki gani ambao hapa Lindi wanapatikana kwa wingi?
Na samaki wanaopatikana Lindi ndugu yangu ni vibua damu. Unaona, jamii ya vibua, huyu ni mpwao ya jodali. Hao ndio wanapatikana kila siku ya Mungu. Wanapatikana. Sasa ukipigana mpunga ndugu yangu, wewe uende Dar es Salaam.
Kwa hapa Lindi, vipi swala la maadili? Kwa nchi yetu ya Tanzania maadili yamekuwa ni tatizo, yamezidi kumong'onyoka. Vipi kwa Lindi?
Maadili namna gani? Maana maadili yako mengi.
Yale maadili kuanzia ya tabia, uvaaji na mambo mengine mengi yanayohusu maadili, kwa Lindi yakoje?
Nasemaje? Nilikwambia mara ya kwanza Lindi kama Maka, Lindi tuko wazawa. Wageni si hatuna. Umenielewa? Sasa mtoto fulani hata kama akivaa kitu cha ajabu, akanyosha kidole hiyo, nafsi namsuta. Si unanielewa? Nafsi yenyewe inamsuta. Lakini wewe mwenyewe unavyoona tu maadili ya wanawake wa Lindi hapa, madela sana. Hakuna uliomwona toka umekuja, kuna mtu uliomwona vaswali. Hapo kama Maka hapa. Tumeshinda mpaka Zanzibar, hatu hawatuwezi.
Kweli kabisa. Ni kweli. Turudi kuiongelea Lindi. Tunaiona mandhari nzuri ya mji wa Lindi ambayo inavutia. Hebu tuongee kidogo. Kule ambako tunakuona kunavutia ni wapi?
Kule Kitunda.
Kule ni Kitunda.
Kule ni Kitunda.
Ambako ndo kunaonekana.
Kunaonekana vizuri sana. Sisi bwana tumekosa wawekezaji tu. Ufukwe wenyewe wote mwenyewe unavyoona tulivyokaa hapa, palivyokuwa shwari, ufukwe mzuri. Ufukwe hii kwa Tanzania hakuna. Si Mtwara, si Tanga, si Bagamoyo. Umenielewa? Si Zanzibar, hakuna ufukwe kama huu. Sasa leo mpaka leo ufukwe tunakaa wenyewe tu katika majumba yetu ya ajabu ajabu. Kama hoteli hapa tunazo mbili tu. Umenielewa? Yaani kama ingekuwa Bagamoyo au Dar es Salaam wanavokaa watu kiasana namna hivi. Wewe ufukwe gani unakaa hapo nyasi mpaka leo ipo hapa?
Kwa hiyo nataka uniambie lile eneo lote ambalo linaonekana kule halikuwahi kupata mwekezaji.
Mwekezaji kule hakuna kwa sababu kule kuna utata kidogo. Utata wenyewe kule bwana kulikuwa shamba la mkonge.
Ndio.
Sasa mwenyewe yule amilizi. Masuala ya kulizi si unajua? Anaweza kuzidi miaka 200 au miaka 100. Ndio maana kule viwanja mpaka leo hakujapimwa.
Sasa unadhani serikali wanashindwa kulifuatilia na kuligawa viwanja?
Hiyo ndio kazi ya serikali, waanza kuamua hata leo kwenda kugawa viwanja. Na ukigawa si tupo.
Je, mlishawahi kuomba?
Lo. Ndio maana wenyewe Waswahili wakwambiaje, kama hujui uliza.
Ndio mimi nimeuliza.
Ehe, kama hujui uliza, maana yake sisi tumeshaomba kule. Hakujafanya chochote kule. Kule unaona majumba yalivyo kanchobwe chobwe kule.
Kwa hiyo mpaka leo lile eneo linabaki wazi.
Liko vile vile ndugu yangu, liko vile vile.
Kwa upande huu wa kushoto kwetu ambako kunaonekana bado bichi inaendelea, si ndio? Huku nako bado hii yote ni Lindi.
Hii yote ni Lindi. Na kule kote kumepimwa, ndio maana unaona majumba yale wanajenga na watu wanajenga.
Kwa hiyo kule nako hakuna mwekezaji ambaye labda anajenga hoteli.
Hakuna mwekezaji. Yaani fukwe ndugu yangu hapa kuna karibu kilomita ngapi sijui hapa fukwe karibu kilomita 20 mzima mpaka Mchinga. Hakuna hoteli, hakuna nini, lakini zote hizo zina wenyewe. Na wenyewe wote kama Kimakonde wanaitana ng'olo, yani wakubwa.
Tofauti na korosho, tofauti na fukwe, tofauti na magofu ya zamani, ni mazao gani makubwa ambayo na nyinyi mnajivunia?
Sisi hapa tunajivunia vitu viwili tu ndugu yangu, ndafu na kwa msimu kweli. Zidi ya korosho na sasa hivi ufuta. Pamekwisha.
Hamna mahindi, hamna maharage, hakuna chengine.
Hapana ndugu yangu, yani kuna vitu Mwenyezi Mungu amejalia. Umenielewa? Leo Tanzania hapa kuna mikoa karibu 30 na. Umeelewa? Lakini korosho zinapatikana Lindi, korosho zinapatikana Songea, korosho zinapatikana Tanga. Kuna mikoa fulani wamejaribu kupanda mikorosho kaka. Karibu atakata miti yenyewe kwa sababu haizai. Lakini korosho kama korosho zinatoka Lindi, Mtwara na Songea.
Kwa hiyo hapa nyinyi chakula mnanunua?
Chakula basi tunanunua. Sasa umeshauza korosho kilo shilingi 4,000, unaweza kulima tena hapo?
Hamlimi maharage, kila kitu mnanunua dukani.
Maharage kwa ya stawi. Ukipanda ile miche inaita kama garden itaota tu. Kimarage
Hayazai.
Hayazai.
Vipi kuhusu zao la nazi, nalo limekufa ama bado mnaliendeleza?
Nazi baba zipo. Nazi hizo ukizitaka ndugu yangu, bei ya jumla shilingi 200.
Bei ya jumla 200.
Bei ya jumla 200. Ukiwa na meli nzima, ukiwa na 15 nzima na kupeleka saving hapo kachukue nazi. Nazi na mwenyewe. Tulitegemea mwezi wa Ramadhani zitapanda bei. Hizo nazi zipo tu ndugu yangu.
Unadhani shida iko wapi?
Hizi biashara bwana, kaza msimu hizi za mavuno hizi zina matatizo. Ni mwaka huu tu nazi zilivyotemka bei. Sijui Tanga huko zimezaa sana au sijui Kimbiji huko ziko nyingi sana. Lakini nazi nyingi sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hakuna mfuatiliaji wote kuhusiana na swala hili la mazao ya kibiashara huku Lindi?
Wapo wafuatiliaji. Lakini soko ulia kwa sababu nazi leo natoka hapa nakwenda Dar es Salaam, nazi nauzwa 1700, 1500.
Soko hulia.
Unaona leo nazi muda mwenyewe kwa ushahidi kabisa tarehe 4 mwezi uliopita, mwezi huu nazi moja shilingi 500 Dar es Salaam, 600, 500.
Tunashukuru sana kwa muda wako. Umeniambia ndugu
Mohamed Rashid Mnubi.
Rashid Mohamed Mnubi, tunashukuru sana kwa muda wako. Nadhani tukipata time nyingine utatupeleka kwenye majengo ya magofu.
Haina tabu ndugu yangu. Haina tabu, nitakupeleka majengo yote na kwa sababu nimeachiwa historia ya wazee wangu, nitakuelekeza kila kitu.
Tunashukuru sana kwa muda wako, asante sana.
Haya, asante sana.
Asante sana. TV, tuko ufukweni mwa bahari ya Lindi na pembeni yangu hapa yupo ndugu amemshika samaki. Huyu ni samaki ya jamii ya nyoka. Ndugu yangu, huyu samaki anaitwa nani?
Huyu anaitwa Mkunga.
Anaitwa Mkunga.
Eh.
Wewe kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Zuberi Abdalaziz.
Azizi. Hebu tuelezee kidogo kuhusu huyu samaki. Anaitwa nani na uvuaji wake unakuweje? Manake amenitisha mimi kumuona.
Huyu ni uvuaji wake wa ndoana tu.
Anavuliwa kwa ndoana.
Kwa ndoana.
Haisumbui.
Wala anasumbua sana unapomvuta.
Kwa hiyo analeta mtiti kule katika uvuaji.
Eh.
Na ladha yake ipoje?
Mimi sijawahi kula, lakini wapo wengine wanaokula.
Wewe kwa nini humli?
Alivyo tu simpendelei.
Wewe mwenyewe humpendelei.
Eh.
Kwa nini mnamvua wakati wewe mwenyewe humpendelei?
Mimi sio mvuaji, ila nawaona baadhi ya watu wanakula.
Wewe unawaona baadhi ya watu wanakula. Huyu anaweza kufikia kiasi gani kwa mauzo?
Huyu anaweza kafika kama shilingi 5,000 hivi.
5,000. Kwa ukubwa huu.
Eh.
Ndugu mtazamaji, huyu ni samaki jamii ya umesema Mkunga, ni mkubwa kama unavyomuona na anauzwa kwa shilingi 5,000.
Mkunga.
Huku ndio Lindi. Karibu Lindi. Ndugu yangu, karibu Lindi. Kama hujawahi kufika basi haya ndio makubwa ambayo yapo Lindi. Hii ni Longa TV. Mimi ni Rama Junior, behind the camera yupo director wako bora kabisa David Chicharito. Kwa muda huu tunasema bye mpaka muda mwingine.